Naam kabisa, ungana nami mtangazaji wako kutoka Africa Media. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata notification zetu za ndani na nje ya nchi ya Afrika. Na tetesi mbalimbali ambazo nakuja kukupatia dakika hii ni tetesi ambazo zinahusu masuala ya usajili ya msimu huu 2022-2023, na tetesi za kwanza zinamhusu goli beki wa Simba Sports Club Gadiel Michael, zikihusishwa kuwaniwa vikali na klabu ya Singida Big Stars, hapo awali ilikuwa inafahamika kwa jina la DTB. Na tetesi za pili zinamhusu goalkeeper wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula akihusishwa kuwaniwa vikali na klabu ya Azam FC. Na kocha wa sasa hivi anayehusishwa kuwaniwa vikali na klabu ya Simba anaitwa Bwana Mohamed Adil Erradi. Na tetesi za tatu kabisa, wafuatao ni wachezaji ambao wanahusishwa kuacha na klabu ya Simba Sports. Na Mukoko Tonombe kutokea TP Mazembe anahusishwa kuja kukipiga vikali katika klabu ya Simba Sports. Na tetesi zifuatazo zinamhusu kiungo mshambuliaji kutoka Orlando Pirates Bwana Kwema Pepla akihusishwa vikali kuaniwa saini yake na klabu ya Simba Sports Clubs. Yani baada tu ya Simba kuwa amefungwa goli na kijana huyu katika michuano kabisa.
Naam
Na tetesi zingine zinamhusu Saido Ntibazonkiza akiwaniwa vikali na timu ya Singida Big Stars hapo awali ambayo ilikuwa inaitwa jina la DTB. Na DTB tena wapo katika mazungumzo na Deogratias Kaseke, ndivyo hivyo na Heritier Makambo kutokea klabu wa Da Young Africans. Na Da Young Africans inajihusisha kuachana na mchezaji wao ambaye ni Crispin Ngushi ambaye amekuwa na msimu mbaya toka atokee huko Mbeya Kwanza. Namna tetesi zingine kabisa zinamhusu Yusuf Asmani akiwania vikali na klabu tena ya DTB. Na huo ndio mwisho wa tetesi za usajili wa msimu huu 2022-2023.